Makambi 2022. Makambi 2022.
Nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina. Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo. Karibuni katika kipindi hiki cha mahusiano, na leo ningependa kwanza kabisa kutoa nafasi kabisa kwa ajili ya maswali. Natoa nafasi kwa ajili ya maswali kwanza, alafu yakiisha ndipo nitashiriki nilicho nacho kwa ajili ya mahusiano. Kama yataisha nitaangalia, lakini ikiwa una swali katika mahusiano, masomo ambayo tumemaliza hapo katika mwanzo wake, kama itakuwa limetangulia mbele nitasema tulisubirishe kidogo, ama kama ni muhimu nitalizungumza ikiwa nitaona ni muhimu lisisubiri mbele, ama ikiwa muda wetu utaturuhusu lisisubiri mbele. Kwa hivyo ninatamani, hebu nione wale ambao wana maswali kwanza. Naona kuna mkono, ningetoa namba hapo, wamekaa wenye maswali wengi. Aha. Sasa tunafanyaje? Niwaite mje hapa mbele au nifanyeje? Njoeni hapa mbele kurahisisha. Njoeni hapa mbele. Sogeeni kabisa hapa haraka kabisa, na unaenda moja kwa moja kwenye swali. Moja kwa moja. Ukizunguka dakika zitakuwa zinatuacha. Karibuni, karibuni sana. Asante. Hebu tuanze na hawa walioshika microphone. Tuanzie hivi tunaenda hivi nadhani. Tuanzie hivi tafu tunaenda hivi.
Bwana ni mwema.
Hawa ndio tunao kwa leo. Usije ukasema una maswali ya nyongeza. Ya nyongeza nitakueleza tukutane bungeni. Lakini hapa moja kwa moja, na kila swali linaloulizwa hapa ni la muhimu isipokuwa ambalo halikuulizwa.
Bwana ni mwema.
Karibu.
Asante. Bwana ni mwema. Swali langu nitaenda moja kwa moja kuuliza kwamba nimekuwa nikihudhuria makambi, nikiwa nikihudhuria mikutano mbalimbali na masomo ya mahusiano yakiendelea kutolewa ndani ya kanisa. Sasa swali nikawa najiuliza kwamba yana umuhimu gani kwetu sisi kama vijana, na bado masomo yanafundishwa lakini bado kuna ndoa zinateteleka.
Asante. Unazungumza kwa ajili ya wale ambao wanahudhuria halafu bado yanawakuta, ama wanaofundisha ndio hawafundishi kile Biblia inasema?
Kwa ujumla na kwa wanaofundisha na
Wale wanaofundisha mimi siwezi kujua wale wanafundisha nini. Lakini hata kama watakuwa wamefundisha vizuri, bado uamuzi wa kuyaishi ni msikilizaji. Kwa hivyo tatizo itakuwa kwake anayesikia. Ndio shida iko kwake.
Pastor, ndio umenijibu sasa hivi au?
Kwani umeulizaje?
Sasa kama ni hivyo, kuna modality gani pengine sasa ya kuweza kuwasaidia kama kwamba unafundishwa afu unarudia yale yale?
Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 45. Hebu soma. Maana unaweza kusema wamefundishwa na Pastor Semba na mko na Biblia karibu hapo.
Na maandiko matakatifu yanasema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Yanasema imeandikwa katika manabii, Wote watakuwa wamefundishwa na mchungaji Semba.
Hapana.
Watakuwa wamefundishwa na nani?
Na Mungu.
Halafu
basi kila aliyeisikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Ni hiyo ndio inayoeleza hiyo. Inawezekana wanajifunza kwa watu, hawataki kujifunza kwa Mungu. Wakijifunza kwa Mungu watakwenda kwa Yesu.
Amina.
Mpatie mwingine anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Joseph. Swali langu ni kwamba siku ile ulisema sababu kubwa ya kuwepo kwa ndoa ni uumbaji.
Hivi ni sababu hiyo hiyo tu moja au kuna sababu zingine zipo?
Zile ambazo zilisemwa hapa unazikumbuka?
Nazikumbuka.
Moja,
Ili tuzaliane, wengine ili kuepukana na uzinzi, maana alisema kwa sababu ya zinaa.
tuzaliane, Aha, ile tuzaliane kwa maana ya Mwanzo 2, Mwanzo 1 mstari wa 28, alafu ili tuepuke zinaa. Wakorinto ya kwanza 7 mstari wa kwanza.
Nyingine wakasema mwanamume ataambatana na mkewe.
Kwa hivyo ni agizo.
Ataacha wazazi wake. Ya, ni agizo. Sasa wewe ulisema sababu kubwa ni uumbaji. Kuna sababu zingine labda kuachana na hiyo uumbaji.
Hizo zote tuzipitia hapa tukaona hizo ni minor.
Kumbe
wala sio meja.
Kwa sababu ipo hiyo
Watu wana meja kwenye minor na wana minor meja. Hiyo ndio challenge iliyopo hapo. Ni sana mtu anayeangalia anaangalia fedha, na tuliona haiwezi kufanya chochote. Sasa ipo ni sababu kubwa ambayo sio mimi niliyosema, lakini Biblia. Nilikuwa nasaidia kusoma pamoja nanyi. Tulisoma katika Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 6 kwamba ni kwa sababu ya uumbaji, na tukaangalia uumbaji wa nini? Wa sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana extend kwa hao wanaozaliwa, anaumba sura yake. Sasa hiyo nilisema hivi kwamba hiyo inapokuwa ndiyo meja, hizi zingine ndo zinapata sehemu ya kushika, lakini kama hizo ndo zitakuwa kwenye uzito, hakuna kitakachobebeka. Ndio tofauti iliyopo.
Kwa hiyo hakuna meja nyingine labda. Ni hiyo tu.
Meja ni kwa ajili ya ni uumbaji wa sura ya Mungu. Ndio maana katika ile Waefeso 5 mstari wa 32 tulisoma sura, siri hiyo ni kuu, ila mimi nanena kati ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaelezea ndoa inavyofunuliwa katika uhusiano wa Kristo na kanisa.
Amina.
Asante. Kwa hiyo zile zingine baki nazo, zina manufaa lakini sio ya milele.
Swali langu kuna fungu ambalo linasema kwamba mwanaume atawaacha wazazi wake, alafu ataambatana na nani?
Yako matatu. Katika Mwanzo 2 mstari wa 24, katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 5 na wa 6, katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa
Hiyo ya mwanaume yani kumwacha na mama yake, kuambatana na nani?
baba yake na mama yake, Anaambatana na mkeo, mwili mmoja.
Na mkewe, alafu anakuwa Sasa mimi swali langu ni kwamba yani kwamba shida fungu limekosewa kutafasiriwa au ni kwamba yani watu wawili wameungana alafu wao mwili mmoja.
ndio,
Sasa kwamba yani unakuwa ni mwili mmoja wenye nafsi mbili, yani pale ndio sijaelewa.
Wanakuwaje mwili mmoja? Mungu ndio mtaalamu wa hesabu. The greatest mathematician ni Mungu. Yeye anasema ndiye anayeweza kuunganisha moja ongeza moja bado ikasema moja.
Yani pale ndio shida iliyopo.
Ndio shida iliyopo hapo.
Kwamba yani watu wawili yani wanaunganishwa.
Wanakuwaje mwili mmoja?
Kwamba yani mwili mmoja wenye nafsi mbili.
Wewe sikiliza. Wewe umeoa?
Bado.
Bado. Subiri vipimo. Muda utakapofika ndo tutasemezana vizuri. Maana inakuwaje? Usikunje suruali kabla hujafika kwenye mto. Hapo tutakueleza. Ila aliyesema yeye ametamka hivi, sio wawili tena bali moja. Na ni huyu aliyeumba huyo. Sasa hii hesabu ndio inatusaidia kujua kwa nini Mungu ni mmoja alafu ni nafsi tatu.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Ni Bwana ni mwema.
Amina. Na maswali kama mawili hivi.
Naam.
Swali la kwanza ni kwamba tuliangalia masomo yaliyopita kama somo la jana, mwendo katika ndoa. Lakini swali langu linakuja, mwendo katika ndoa. Tunajua kwamba wanaoingia katika ndoa unakuta wana umri, yani umri ambao kwamba mtu anaingia kwenye ndoa ana uwezo wa kuhimili ile ndoa, majukumu, kila kitu katika ndoa, si ndio? Kuna baadhi ya watu ambao bado wana practice hichi kitu kwamba unakuta mtoto anatolewa mahali bado yuko tumboni. Na anakuwa, baada ya kukua akifika labda umri wa miaka 11 hivi anaachishwa, kama ni shule alikokuwa anasoma anaachishwa, anaenda kuishi na mume. Na mume anayeishi naye ni mtu mzima sana.
Amone. Sasa swali linakuja, ni umri gani unaofaa kuingia katika ndoa? Na kama hata ni miaka 10, mtu mwenye miaka 18 anaruhusiwa kuingia katika ndoa?
Miaka mingapi?
18, 16.
18.
Yeah. Swali la kwanza.
Oh, aha, kwamba ni umri upi unafaa kuingia katika ndoa. Okay, swali la pili.
Swali la pili ni kwamba tumeambiwa na neno lenyewe limesema kwamba tusifungamanishwe na watu wasioamini. Hapo najua limewatachi wengi. Ya, wengi tunatelemkia timu na swali linakuja, tusifungamanishwe na watu wasioamini. Kuna siku moja nilipata changamoto, nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa Sabasaba, no? Njia ngapi? Njia saba, sio njia saba, huku Dodoma. Tulikuwa tukitembea
barabara ya saba hapo.
Barabara ya saba. Asante. Na pale tulikuwa tukichagua viatu. Sasa wakati tumekaa pale, napenda sana viatu vinaitwa Travo. Sasa wakati napima, kuna rafiki yangu akasema, huyo msabato hivi haviruhusiwi. Nikamwambia hapana bwana, mimi napenda hivi viatu, kwani vimeandikwa anavaa msabato au sio msabato? Navipenda tu. Sasa kuna wale waliokuwa wanauza viatu wakasema, kaka mmoja akasema, msabato? He, wasabato ndo waga hawaolewagi na watu wasio wasabato. Sasa nikakumbuka ile fungu, tusifungamanishwe na watu wasioamini. Ni kweli? Mama yule mmoja akasema wasabato, wala wasabato mimi hata siwaelewi. Na waelewa wanaimba vizuri, lakini huwa siwaelewi matendo yao, sio na nini. Ila swali linakuja pale ambapo tunasema tusifungamanishwe na watu wasioamini, na yule mtu akasema wasabato ndo waga hawaolewagi na watu wengine. Tunawasaidiaje wale watu?
Huwa waolewe na watu wengine. Watu wengine hao wanamaanisha
nani? Yaani kwa mfano wa Roman, wa madhehebu mengine, Yeah.
kwa maana maana dhehebu ama dini tofauti. Okay. Kwamba tunawasaidiaje?
Tunawasaidiaje?
Okay. Asante. Swali la kwanza ni umri. Ukweli umri ni sehemu ya maeneo. Unapozungumzia umri unazungumzia biolojia. Ni kweli mtu anaitwa na miaka 18 na amekuwa na anaweza kujitegemea, lakini haimaanishi anaweza kufanya kila kitu katika nchi hii. Ingawa na miaka 18 hawezi kuchukua fomu ya kugombea urais, lakini ana miaka zaidi ya 18. Kuna umri wake wameweka. Kwa nini? Kwa nini unafuata hivyo? Ni kwa sababu ya ukomavu wa ubongo, kwa sababu ubongo ni kiungo cha aina ya pekee sana. Ndicho kinaanza katika uumbaji, lakini ni cha mwisho kukomaa. Mara nyingi ni 20s. Majukumu ya ndoa yahitaji mtu ambaye amebeba mtoto analia, hanyamazi, alafu naye analia. Wanakuta analia, mama analia, anakuja mume naye ni mtoto naye analia. Kwa hiyo unakuta wako watoto watatu hapo wanajifanya wana familia. Kwa sababu ya majukumu ya ndoa ni majukumu mazito, yanahitaji awe amekomaa. Sasa kukomaa kunategemea alivyo mafundisho, lakini na biolojia yenyewe. Hatua ya kwanza ya ukuaji inafanyika, baadaye kuna restructuring of brain ambayo sasa ndio unaona wanaita teenager, wanafanya nini. Sio hapo ubongo unajipanga tena upya kabisa, ndio unashangaa kuna coordination nzuri wakati mwingine. Hayo yanapofanyika inaenda, na mara nyingi unaweza kukuta kuanzia miaka 22 kwenda juu, na wengine inaweza ikachelewa kulingana na mafundisho, kulingana na environment aliyokulia na nini. Kwa hivyo vitu vinatofautiana, ila ni vizuri kujua jukumu la ndoa ni jukumu kubwa, linahitaji ubongo huo umekomaa. Sasa ubongo unakomazwa, lishe una sehemu kubwa, lakini mafundisho anakokulia. Sasa wale wanaoolewa, kama umetaja baadhi ya mfano wa kabila fulani, si kwamba yule huwa ni mwenye maamuzi. Pale nyumbani wako watu wazima, yeye anatajwa kama ameolewa, lakini ukweli ni huu, wanaoendesha familia ni watu, ndoa ni watu wengine. Ndio hiyo tofauti. Kama aliyemuoa ni mtu mzima, yule tu ndio anayeongoza. Lakini huyu huwezi kusema anaweza kusimamia majukumu ya ndoa. Anakuwa guided kama kijana yeyote mdogo ambaye anakuwa guided, ingawa anajulikana kama mke wa mtu.
Sasa hizo ni challenge ambazo ukifuatilia nchi yetu inaendelea kuzi crash, kwa sababu jukumu lile halihitaji umri huu. Lakini ukienda kisheria kuna provision ambayo ni very narrow, chini ya miaka 18. Hiyo sitaji kwenda kwenye upande wa sheria, ina discussion kubwa. Kama wanasheria wako hapo watakusaidia. Kwa hivyo hicho ndio challenge yake. Kwa hivyo wewe una umri upi? Uelewe vizuri ndoa ni nini. Mojawapo ya mafundisho yanayofanyika hapa ni katika kupanua uelewa, ili usije ukajikwaa na ukashangaa yamekuwa tofauti. Umri kwa maana sio tu miaka. Kuna watu wana miaka mpaka 30 lakini wanaitwa ni kubwa jinga. Ana miaka 30 bado ni mtoto tu, mawazo hayawezi kubeba majukumu yale. Kwa hiyo nayo ni very technical. Anaweza akawa ana umri kwa maana tangu ametoka tumboni mwa mama, lakini umri wa kubeba jukumu hajaufiki. Hiyo ndio inaweza ikawa tofauti, lakini generally teenagers hawajawa stable kwa jukumu la ndoa, kwa sababu ile ndio blocks of the family and the blocks of the nation, na mambo yote yanafanyika pale. Laiti serikali ingeliwekeza kwenye ndoa, challenge ambayo tunaziona leo zisingelikuwepo, kulikuwa very minimal. Ni pale ndipo mambo yote ya malezi, ya maadili na kila kitu yako kwenye family level. Ukijenga familia umejenga taifa. Hapo ndipo penye shida. Ukimsubiri aje kwa mtu mzima, hana base, hana msingi, na kwa sababu hiyo hana chochote. Lakini swali la pili, tunawasaidiaje wale? Swali nabaki ni nini basi? Kwa sababu issue ya kuto kuoana na asiamini, kwa maana ya kwamba ndoa ni issue ya umilele. Hoja iko namna hiyo. Na tuliangalia kwamba hauowi ili tuzae watoto, hauolewi ili tuzae watoto ama tufanye nini, ni kwa ajili ya umilele. Sasa kama ni umilele, ndo tukaona huyu unayekwenda kuoana naye atafanikishaje uvuke ng'ambo. Sasa watu wengi hawachambui hivyo kwa sababu wanafikiri ni kupeana furaha, wa kusaidiana, kuondoa upweke, tuzae watoto, unajua tena tumeshapata majukumu, yanaishia tu ndani ya maisha haya. Wakati ndoa haiko kwa ajili ya haya, ina extend God's image. Na sasa kama unayeoana naye hajui ndoa ni nini, iko kwa ajili ya nini, definitely utakuwa unafanya tunaita setback. Unadhani unakwenda lakini unarudi. Hiyo ndio kwa nini imewekewa uzio. Kwa hiyo kwa kuwa hawajajua, tutaendelea kujifunza nao. Lakini wewe unayejua, ukiamua kujifanya hujui, utakutana nayo. Ni hivyo tu. Ukijifanya hujui, ndio Waswahili wa vijana wanasema utajua hujui.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu mimi Pastor ni kwamba tunaona Biblia inaelezea kwamba wazee wataota ndoto, vijana wataona maono, kama sikosei. Swali langu lipo katika mantiki ya kwa habari ya kutafuta mwenza wa maisha, hasa hasa kwenye uchaguzi. Lakini pia nakumbuka Pastor uliongea kitu kinasema kwamba horizontal relationship, vertical relationship is direct proportional to the horizontal relationship.
Means worship. Maana vertical ndio inafanya horizontal relationship intact.
iwe stable. Sasa tukija kwenye habari ya kuchagua, labda unakuta okay, ni kuanza na Mungu, unakuta ni kipindi ambacho labda kijana anahitaji kuwa na mwenza. Anaomba, anamuomba Mungu. Yaani ni tunaona kipindi cha zamani unakuta ndo kama hivyo anaambiwa atakayenyosha ngamia. Au unakuta yani kuna njia tofauti tofauti Mungu alikuwa anatumia, lakini kwa kipindi hiki
Mungu alikuwa atumii, maana yeye alikuwa atafuti mchumba. Ila nafikiri baadhi ya watu katika Biblia.
Ndio, mimi nilichokuwa nataka kujua ni kwamba
tunafanyaje?
Yaani tunafanyaje for instance sasa ndo wakati umefika unaomba, yani Mungu anakuonyeshaje?
Hebu nisaidie, kwa mfano unaombaje?
Utajua kwamba
Amepata kwikwi huyu. Aha.
Lakini pia
Ngoja nione kitu cha pekee katika kitabu cha Amos 3 mstari wa 3. Hebu soma hapo kwanza ili uone kuna eye opener hapo ya muhimu sana. Amos 3 mstari wa 3. Biblia inasema,
Na maandiko matakatifu yanasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
isipokuwa Unajua shida iko hii moja. Yaani mtu anatafuta mfano mwenye tabia njema, mwadilifu, mchapakazi na nini. Alafu huyu anayetafuta hana sifa hizo. Ataishia tu kuwa na hiyo standard inayolingana. Yaani ndivyo ilivyo. Kwa sababu standard unaitafuta kwa mtu lazima iwe ndani ya muhusika anayetafuta, mpaka wawe wote wa aina moja. Sasa maombi ya siku hizi ambayo vijana wengi wanaomba, Mungu nionyeshe, anaomba lakini amefumba jicho moja hivi. Anaangalia huyo anayeimba huyo, nadhani huyo anayehubiri huyo. Nadhani huyo Bwana ukinifanyia huyu. Na ndio maana katika uchumba huo mambo yakiharibika anang'ang'ana, analia, analia. Huyo alikuwa afanye uchumba yule. Yaani yule alikuwa anamwambia Mungu cha kufanya. Kwa hiyo Mungu anifanyie hiki. Wakati uchumba ni kwamba at any time unaweza uharibike muda wowote, hata ile siku mkiwa mbele za Bwana kwa huduma ile, ikitokea sababu muhimu ikiharibika, yule aliyekuwa na Mungu atashukuru kama sababu ni halali. Lakini wa siku hizi hamna, ameniacha, utafikiri alikuwa mwezi wake. Hiyo ndio shida. Na wengine wanaomba, anaotesha maharage, anafikiria anatafuta mbegu bora za kilimo. Hayo, yani mtu unaotesha maharage hapa kwa pamoja, huyu anaitwa Naomi, huyu anaitwa Elizabeth, huyu anaitwa nani, alafu mnakomaa la kwanza kuchipua. Hapo unatafuta mbegu bora kwa ajili ya kilimo cha kisasa. Mwanamke au mwanamume atafute kwa hivyo, kwa sababu kuna many factors zinazoweza kuinterfere seed germination katika upande huu. Maana hata wewe udongo ulioweka hujapitia maabara, yani zina different air, nani, condition ya hapa na hapa na hapa, alafu na ile internal condition ya mbegu yenyewe hazikuwa grown katika eneo moja. Alafu unasema Mungu nionyeshe hapa. Ukirudi kwenye Biblia wakufanya hivyo, hawajawahi fanya hivyo. Ni kuwa kujifanya kwa kipofu. Nasema wa kwanza kusalimia naye kanisani, akija mzee mwisho nasema Mungu, hivi umefanyaje hivi? Hapo unapima nini? Unapima salamu kwa Tanzania wa kwanza kusalimiana? Yaani ambazo ziko nje nje namna hii. Hakuna anacho test. Ile ndoa ya Isaka ile, kwa sababu alitumwa akiwa na kiapo cha Ibrahimu Eliasa, na alikuwa mcha Mungu yule mtumishi wa Ibrahimu. Aliomba akasema, ninaenda, huyu atakayemwambia anipe maji ninyi moja. Alafu akajiongeza, ingelikuwa ni leo kama huyu ana kiu, ngamia nao wana nini? Alafu akasema nitachota na ngamia pia. Hujamuomba kwa ajili ya ngamia, ameomba tu yeye mwenyewe. Huyo ndiye awe mwenyewe. Sasa sikiliza, kwa nini alikuwa na test? Alikuwa na test nini pale? Alikuwa na test character, ana test hard working. Kwa nini huyu ni mgeni, amechoka na ana ngamia. Alafu kisima ni kirefu, sio cha kupampa namna hii au kukinga tu na fungwere tape. Lazima uchukue kamba udumbukize uvute. Sasa mtu hajakwambia unyweshe ngamia, na ngamia anakunywa maji mengi, amekuomba yeye akunywe. Alafu wewe unajiongeza, unaamua kusema tanywesha na ngamia. Tafsiri yake ni mkarimu, anajali, ni mwema huyu binti. Lakini kuchotea ngamia wanywe, unachota wanakunywa, maana sio kuku hao wanaokunywa kijiko, wanakunywa ndoo za kutosha. Walikuwa na testi nini hapo? Uchapakazi. Na Rebeka alikuwa mchapakazi, hujawahi ona, mwadilifu.
Amen.
Sasa wa siku hizi anasema utakaye kukutana naye wa kwanza kunisalimia. Sasa na test nini? Wakati kila mtu ni huwa anasalimia. Kwa hivyo ndio hiyo kwamba tunaomba, lakini ndio ile kwamba tunaomba kwa ajili ya self desire. Ukiachia hiyo utaruhusu. Tunajuaje? Ni Biblia. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno lake.
la Mungu.
Sasa maelezo yako mengi. Mtu anasema awe wa kabila ya kwetu, kana kwamba kabila nyingine hawataenda mbinguni, maana yake hawawezi kuwa watakatifu hao. Kwa hiyo tufanyeje? Inahitajika tu kitu cha kwanza kikubwa kabisa, anayetafuta mwenzi anapaswa kwanza aanze na Kristo, awe yeye mwongofu kwa Yesu, the rest will follow. Kama si mwadilifu, hata angelikomaa hakuna kitakachotokea.
Sasa Pastor, lakini pia nilikuwa naomba utupe yani kwa uzoefu wako wewe.
Kwa uzoefu wangu mimi.
Yani jinsi ulivyompata mama mchungaji wewe, yani hivyo.
Hivyo. Na ngoja nione muda kama utaniruhusu.
Amina.
Kwa sababu huyo niliye naye alikuwa ni wangapi?
Watatu. Okay.
Wa kwanza alinichumbia lakini sikuwa tayari mimi.
Okay.
Wa pili tulichumbiana muda ukawa mkubwa alafu ikatokea shida. Watatu wakawa ni watatu mpaka akabaki yeye mmoja. Hiyo anaisema vizuri akiwepo yeye, ila kwa sababu nina mgonjwa nyumbani na ni wa kubeba, maana alipata stroke, kwa hiyo ningekuja naye hapa ningeeleza. Na nimeoa kanisa hili moja, alikuwa mkurugenzi wa vijana wa kanisa, mimi nilikuwa mkurugenzi wa vijana wakubwa, yeye Pathfinder wa kanda, mimi nilikuwa wa kanda, yeye wa nani. Kwa hivyo nilioa kanisani hapo hapo. Kwa hiyo ngoja nione hapa kama nitashare.
Amina. Asante sana Pastor. Lakini pia nilikuwa naomba ungekazia kwa habari ya creation hapo na kwa habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, afu pia utupe uzoefu wako wewe Pastor. Unakalili mafungu kwa kweli mimi mpaka waga unanishangaza. Kwa kweli naomba utupe uzoefu wako, umeishije hapo kwenye maisha yako ya ujana mpaka kuja kufikia hiki kipindi. Tunatamani na sisi kupiga hatua kama vijana.
Kwamba nimeishije mimi? Nimeishije?
Ndio.
Ngapi anapenda kusikia? Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza reggae mimi, afu nacheza muziki kweli kweli. Ni story ambayo nikifika hapo tatoa uzoefu siku moja.
Amina.
Tatoa.
Amina, asante sana.
Kuna vitu viwili nilivyopambana navyo nilipokutana na Kristo. Moja ilikuwa ni kuacha mpira kwa sababu nilikuwa mchezaji wa mpira na mshabiki. Alafu mbili nilikuwa mchezaji wa muziki, world music. Nilipambana navyo kwa muda mrefu, ni neema ya Mungu iliyonisaidia.
Amina.
Kwa hivyo nitakuja kushare uone. Alafu baada ya kumwacha ibilisi mambo mengi ambayo nilikutana nayo. Kwa hivyo nitakuja kushare hicho.
Amina.
Pengine.
Amina.
Ngoja niombe Bwana atanijalia.
Amina Pastor, nashukuru sana.
Asante. Asante. Karibu rafiki.
Asante sana.
Naam.
Kabla sijauliza swali.
Ndio.
Basi itokee kama ilivyotokea kwako, basi itokee pia kwa Kristo.
Amina.
Nilikuona siku nyingi kwenye TV lakini leo ndio siku ya kwanza kusogelea hivi.
Na nimefurahi kuonana na wewe pia.
Amina.
Amina.
Na maswali kama matatu manne hivi.
Aha.
Maswali matatu kama manne hivi. Swali la kwanza, kwa mujibu wa mafundisho ya jana ulisema kwamba vitu viwili vya kuzingatia, upendo na kwamba mambo yasiyo ya siri. Sasa tukianza na kwenye upendo, kwamba kazi mwanaume kwamba mpendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa.
Ndio.
Swali inakuzaje? Sasa ikiwa mimi mwanaume kazi yangu ni kupenda, sasa yule mwanamke kazi yake sasa nitamchukua hata kama hajanipenda?
Kazi yake
Swali hilo. Swali jingine kwenye swala hilo la kwamba usifanye mambo ya siri, na ukatolea kisa kwamba alifanya mambo yote kwa siri, alafu baada ya kukamilisha ndoa akaanza kuambia marafiki zake.
Yaani usifanye uchumba kuwa siri.
Kwa siri. Sasa inakujaje sasa pale ambako nikafanya nitaanzaje sasa? Nitaanza kwanza nianze na ushauri watu kwamba nataka nifanye fanyaje, alafu ndipo nikamwambia binti kwamba nahitaji naomba uchumba kwako, au inakuwa kwaje pale?
Lile swala la kwanza upendo unamchukua tu bila kubali, hawezi kukubali kwa sababu ndoa lazima ikuwe na hiari. Wewe subiri tu, vipimo viko mbele hapa kidogo. Hilo la kwanza hatutalijibu kwa sasa, iko mbele tu hapo. La pili kwamba ile ambayo unauliza kwamba
Siri kwamba
usiwepo siri haimaanishi kwamba chukua microphone utangaze nina mchumba na yuko mwaka wa kwanza UDOM coed. Haimaanishi hivyo. Ile inamaanisha kwamba ili akiitwa mchumba ni kwa sababu wazazi wanaelewa na watu muhimu wa karibu wanafahamu. Watu muhimu kabisa, kwa sababu ile unafanya objectively, not subjectively. Don't attach your everything. Approach objectively, kwa maana ya kwamba ikitokea, maana ujawa confirmed na Mungu, kwa sababu uchumba ni kwamba nina subiri majibu ya Mungu ku cement kama ni sahihi.
Sasa ndicho hicho kwamba hautangazi kwa kila mtu, ila watu muhimu unaowafahamu unawajulisha ili kusaidia, moja, kushauri wewe, mbili, kusaidia kujua upande wa pili ulivyo, lakini sio kila mtu atahitaji kufahamu.
Sawa, nilikuwa namaanisha kwamba ile hatua sasa kwamba baada ya kumuona kwamba labda baada ya kufanya maombi yangu baada ya kufanya maombi yangu kwamba Mungu anipatie mchumba na kwa jicho moja kwa neema ya Mungu nikajaliwa kwamba nikamuhisi kwamba binti fulani nikatokea mpenda. Sasa nianze kwanza, yani muombe uchumba au nitafute washauri kwanza ndipo nimwendee yeye au yeye ndiye wa kwanza au
Unapokwenda kumweleza tafsiri yake ni kwamba ulishajiridhisha wewe na wale wengine unaodhani wanaweza kuwa waaminifu na wa kweli kukusaidia.
Ndio, nimeshajiridhisha. Ndio.
Lakini pia hiyo ni hatua ya A inayoruhusu B kusonga mbele.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba katika kufahamiana kunafanya mnavyozidi kukaa karibu ndivyo kuna mambo yanafahamika zaidi.
Sawa sawa.
Ndipo unafahamu shangazi yake, unafahamu hapo, unajua alisoma na nani na alifanya kazi na nani, na hivyo vitu vinakufanya uweze kufahamu, na hasa inapokuwa huyu anakaa mbali. Lakini kama ni eneo la nyumbani na nini, ni rahisi kufahamu hivyo vitu kwa muda mfupi.
Asante. Swali la tatu liko hivi.
La tatu.
Swali la tatu inasema kwamba tunafundishwa kwamba mafundisho ya Kristo tunapaswa kwamba wachumba hawapasi kujuana kabla hawajafunga ndoa, si ndio?
Kujuana kwa maana ya kushiriki tendo la ndoa.
Yes.
Hawapaswi kujuana
Kabla ya kufungiwa ndoa. Na ikitokea ukafanya hivyo, nafikiri mchungaji hayuko tayari kufungisha ndoa, si ndio? Sasa inakujaje katika ulimwengu ulioharibika, tuko siku za mwisho, magonjwa ni mengi, na kwamba ikatokea kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa au uwe mwaminifu mpaka ndoa. Sasa ikatokea sasa kijana akawa mwaminifu, hajashiriki tendo na akampata binti na akafungishwa ndoa, na baada ya kufungishwa ndoa akaonekana ni impotence. Je, utamsaidiaje huyo?
Yupi, kimvulana au msichana?
Mfano mwanaume impotence,
Ndio akaonekana anakupungua sifa za kibiolojia.
Ndio.
Hiyo imetanguka, imradi ujulishe.
Yani hawezi sana kushiriki tendo la ndoa.
Kwa sababu maana yake hiyo ndio maana zimewekwa siku 7.
Ndio.
Siku 7 failure to penetrate. Mjulishe mchungaji within 7 days. Hiyo tunayazungumza kwenye premarital counseling. Niwahi kutana tu na mama mmoja, dada mmoja amekaa kwenye ndoa miaka 4 anaelekea 5, alafu ananiambia mume wake ni functionless. Nikamwangalia amekaaje muda wote huo. Anyway, sina muda wa kueleza kilichotokea, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye mashauri kabla ya ndoa huwa wachungaji wanazungumzia hayo, kuna mambo wanayowauliza.
Sawa, swali la mwisho.
Kwa hiyo ikijulikana hakuna, basi maana yake ataambiwa hatuwezi kusogea. Haipo ndoa hiyo, itatenguliwa.
Asante sana. Swali la mwisho liko kwenye swala la mahari na linaendana na maelezo ya swali la kwanza aliouliza mwenzetu kwamba sasa katika ulimwengu huu jamii nyingi zinadai kuwa na swala la mahari. Sasa je, sasa kijana kama kijana akatokea sasa afunge ndoa, lakini kinani swala la mahari kama Biblia na kama kanisa na wachungaji Hilo mnafanya fanyaje?
Tunafanyaje?
Kijana afikia tu, lakini sasa
Kwamba tu kijana ndio mahari imekuwa tatizo kwa nani?
Kwa kijana sawa, amempenda lakini hana mahari ya kuwalizisha wazazi unachotaka, lakini wenyewe wamependana.
Imekuwa tatizo kwamba hana au
Kwa hiyo utawasaidiaje hao? Au una swala la Biblia, swala la mahari inakubalika katika Biblia au halikubaliki?
Issue ni mahari ama hana uwezo?
Uwezo wanao wa kwamba kuishi naye kama ndoa
Uwezo wa kiuchumi.
Kiuchumi kumridhisha mali ya kutoa.
Ndio hana. Maana yake amekosa sifa za kuwa na kwenye ndoa.
Yaani
Kwa sababu watakulaje na wataishije? Watafanyaje ikiwa ameshindwa mahari?
Sasa naomba kiwango kikubwa ambacho kipo nje ya uwezo wake. La sivyo akitoa labda inaonekana atoe vyote anafilisika.
Mimi kama imekuwa hivyo na hakuna namna ya mjadala na imeshindikana, sasa afanyeje? Waishi kwa nguvu? Wakati ni binti ya watu wengine na wenye binti wameona mahari iko namna hii.
Na nampenda sasa
Kanisa, Biblia haisapoti habari ya mahari. Ni desturi za watu ambao hawajafahamu nini maana ya ndoa. Lakini kwa kuwa wazazi wanahitaji mahari na wao wanataka binti yao, na wao ili waridhie wanahitaji utoe mahari. Kwa vyovyote sasa hapo utashauriwa kama alivyofanya Yakobo, nenda utafute. Kama uweze kupata, maana yake utamkosa yule.
Sasa nitamkosaje? Sasa jana tulisoma kwamba sawa, upendo yani najitoa nife nimfie. Sasa najitoa nimfie nampenda.
Umfie akiwa ni mke wako, yule ajao mke wako. Usimfie binti wa watu, unamfia mkeo, yule ajawa mke wako. Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, swali langu mimi linaenda moja kwa moja kwa somo la jana ambapo na quote ulisema kuna statement ulisema kwamba kuna ideology mbalimbali ambazo zinaendelea mitaani ambayo inasema kwamba ukimwelimisha mwanamke ni umeelimisha jamii, lakini ukasema kwamba hiyo ni tofauti, ni kwamba mwanaume ndio anabidi aelimishwe ndipo ambapo jamii inaweza ikanani. Sasa mimi hapo ulinichanganya hakika, kwa sababu tukiangalia hata kwa hali tu ya kawaida, hata kwenye familia ambazo tupo kwa wazazi wetu, baba akiondoka maisha ni, yani baba akiondoka hata akienda safari miezi mitatu mingapi, maisha ni yanaenda. Lakini mama akisafiri kwa any reason, alafu baba ndo akabaki, yani mambo hayaendi. Lakini pia kama nakumbuka vizuri kwenye Biblia wamesema kwamba mwanamke mpumbavu ndo anavunja ndoa yake mwenyewe, haijaongelewa habari ya mwanaume. Sasa hapo pasa naomba kidogo ufafanuzi katika hiyo statement. Na swali jingine pia ulisema kwamba kwa wadada ili kati ya moja ya kitu ambacho unaweza ukakipima kama condition ni kuhakikisha kwamba mwanaume yuko tayari kukufia. Lakini hapo hapo ukasema kwamba na anaye ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo hayupo, mwanaume kama huyo hayupo. Sasa nikauliza wanawake wasiolewe au nilielewa vibaya au labda ni somo linaendelea?
Nieleza kwamba isipokuwa ana Yesu, kwa sababu Mungu ndio chimbuko la upendo huo. Kama hana Yesu hawezi kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo niliposema hakuna mwanamume yote chini ya jua awezaye kufanya hivyo isipokuwa ana Yesu, ndicho nilichokieleza. Maana yake kama hana Yesu hawezi kudemonstrate hiyo agape, that kind of love, haiwezekani. Atakuwa na emotional kind of love, phileo, ambayo yenyewe ina change. Ina change, mambo yakibadilika ina change. Ukibadilika sura na upendo unapungua. Ndio hivyo, lakini agapeo ni principle. Ule upendo hauna chochote unachoweza kukiathiri. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho nilieleza, ni mpaka huyo mwanamume awe na Kristo ndipo anaweza kudhihirisha upendo huo. Lakini ile swali la kwanza ambalo umesema ni hebu nikumbushe kidogo.
Kwamba ukielimisha mwanaume,
Ukielimisha mwanamume utakuwa umeokoa jamii. Nikasema jamii inasema ukielimisha mwanamke ni kwa sababu hawajafahamu kabisa, hawajafahamu ile role ya mwanamume kwenye ndoa, kwa sababu yeye mwanamume kwenye ndoa yule ndiye anayefanya the whole family kuflourish. Biblically Mungu alivyofanya. Siku zimenipungua tu hapa, lakini utaona kwenye family order Mungu aliyoitoa, Mungu anacharge mwanamume kwa kila kitu kwenye ndoa kabla hajazungumza na mwanamke. Na kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Ndio hiyo kwamba hiki unachokiona kinatokea, wangelijua wanapaswa waanze na mwanamume. Ukizungumzia ukatili wowote unaoona kwenye jamii, waliosababisha asilimia kubwa ni wanaume.
Sasa Pastor, kama ni hivyo, naomba kidogo ufafanuzi kwenye hilo fungu, maana limembezi mwanamke kama akiwa mpumbavu ndio anavunja ndoa, haijambezi kwamba mwanaume akiwa haeleweki ndio I mean marriage inaweza kuwa cancel.
Utakapozungumza upande wa mwanamke utaelewa.
Na la mwisho ni kwamba Na mwisho ni kwamba kwenye jamii kuna terminology ambazo zinaendelea kwamba ili mwanamke na mwanaume wawe suitable vizuri katika ndoa lazima karakta zao ziwe tofauti.
kwa sababu bado.
Je, biblically hiyo imekaaje?
Utofauti kwa upi? Wanaeleza upande upi?
Yaani kwa mfano labda mwanamke akiwa labda ni wa hobi hii, mwanaume awe ni wa hobi hii ili kuendeleza labda familia na nini. Hiyo imekaaje? Au labda hiyo ni hiyo tu ni ideology
Hobi mfano?
Labda kwa mfano tuelezee tu kwa kawaida, labda kwa mfano labda hata kwenye mambo ya kazi au labda kwenye mambo labda hata ya character tu zenyewe behavior, labda huyu ni mpole, mwanamke mpole, mwanaume mpole, au mwanaume labda ni character labda ya ukali na mwanamke ni mkali. Je, hiyo kwenye familia kuna function yote katika familia?
Kwanza wana matumizi mabaya ya neno upole.
Upole wanachanganya na ukimya, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa asili akiwa mpole. Upole ni tabia ya Mungu pekee, mpaka awe mwongofu ndo aipate. Ila wanachanganya ukimya wakidhani ni upole. Lakini hizo wanazozifanya hao ni wanajaribu kutengeneza, ni kama unapaka chokaa sio korogwa vema. Yaani ndoa ina demand conversion. Hayo hizo zingine ni mbwembwe. Hizo za kusema wawe tofauti, yani hiki na hiki, watazipekua hizo zote, lakini hakuna kitakachotokea. Kwa sababu inadai uongofu. Imebaki siku nafikiri siku ngapi hapa nitakapofika kwenye vitu vinavyofanya bisha, kwa nini watu wanakwaruzana, halafu wana tofauti ya temperament, wana tofauti ya hobbies, wana tofauti sijui ya nini, halafu wanakwaruzana, mambo yanashindikana. Kwa nini? Wakati mwanzoni walikuwa huwezi amini walivyokuwa wanaishi. Kinatokea nini hapo? Kwa hiyo ndio maana vyote vilivyo fake ukishaingia kwenye ndoa lazima vidondoke. Vyote vilivyo fake. Na hizo zote hakuna temperament yoyote inayoweza kuinuliwa na ikahold marriage. Haipo. Isipokuwa tu lazima awe na tabia ya Mungu. Hiyo ndio ina hold. Basi. Kwa hiyo nitakapofika huko pengine nitaeleza.
Asante.
Ninakumbuka mmoja aliniuliza kwa nini najua mafungu mengi. Hiyo ni sikuijibu. Endelea.
Pastor, mimi na swali kidogo.
Safi.
Nina swali kidogo nataka niulize kwamba kulingana na masomo yako umesema kwamba ndoa haiwezi kuvunjika mpaka nini? Mpaka kifo.
Isipokuwa mtu ndo amevunjika.
Maana yake amefariki, si ndio hivyo? Sasa je, dhambi ya uzinzi inaweza kuvunja ndoa?
Maana yake mzinzi ndiye amevunjika. Kwa sababu zinaa maana yake ni kifo.
Kwa hiyo naam. Kumbe unaweza
Yaani zinaa inamqualify mwanandoa kuwa marehemu mbele za Mungu. Kwa hiyo ndio maana inavunjwa
kumbe ndoa inaweza kuvunjwa endapo mmoja mwanandoa amekuwa mzinzi.
kwa sababu ya zinaa. Ametamka hivyo Biblia, Yesu ametaja vizuri namna hiyo kwamba kama ni kwa zinaa inawavunja kwa sababu inamfanya aliyefanya zinaa kuwa mfu.
Maki kwa masomo yako nilizani kwamba mnapooana basi mpaka kufa.
Kwa mujibu wa neno la Bwana kwamba ndoa ni permanent, alafu ni inaharibika kwa kuwa mmoja ameharibika.
Lakini kwa uzinzi
Ila haimaanishi tuviziane. Kama unavizia maana yake wewe kuna sababu unatafuta.
nimeuliza kwa sababu kuna ndoa kanisani pia nimekuja kuziona kwamba zimevunjika, lakini pia yule mtu alipofuta ushirika wakasema kufuata utaratibu wa kanisa asingefutwa nini? Ushirika. Sasa nilitishana somo lako.
Mimi sijui sasa hapo kuna mambo mengi.
Sasa ndio maana
Kwa sababu kama amekuwa mzinzi, zinaa, unajua zinaa lazima iwe wazi, itafahamika tu. Lakini pia haimaanishi wakisameheana akaamua kukaa naye, Biblia haijakataa. Isipokuwa zinaa ni dharura mbaya inayomuua muhusika. Ndicho hicho.
swali la mwisho kwenye Biblia utanikumbusha, nani kidogo sijui nimesahau. Kuna nabii anaambiwa na Mungu akamuoe mwanamke ambaye alikuwa ni mzinzi, na mara Hosea alipokuwa akiondoka Mungu anamwambia rudi tena ukafanyaje?
Hosea ukamchukue hapo.
Sasa Mungu alikuwa na makusudi gani na sisi je wakati fulani?
Unadhani wewe uko tayari akwambia ukaoe mzinzi?
Yani nilikuwa namaanisha kwamba, yani swali langu linamaanisha kwamba je, katika swala la kuchagua mchumba, si ndio hivyo? Unaweza wakati fulani ukawa umechagua, ndio hivyo, ukasikia huyu mwanamke bana haeleweki eleweki, lakini umeshachagua tayari, si ndio hivyo? Je, una
Umeshachagua kwa maana umeshamuoa tayari. Ndio niliyosema kwamba usi overtake wala usiwe na mwendo kasi. Hiyo sio treni ya mwendo kasi inayojengwa. Wala usifanye kuwa siri. Na kama umesikia sikia wewe ukasonga mbele, maana yake ni kwamba umeenda kwa sababu ya mwili umekusukuma kufanya. Sasa ndio hiyo kwamba ukiyakoroga itabidi uyanywe.
Ubarikiwe mchungaji.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, mimi nina swali.
Huwa napata mkanganyiko nikipitia uzoefu wa Paulo. Anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na mke wake, au mwanamume awe na mke wake, au mwanamke awe na mume wake. Sasa kwa uzoefu wake yeye Paulo hakuoa. Na swali langu ni hili. Swala la ndoa ni option ya mtu kwa mtazamo wa uzoefu wa Paulo au ni agizo la Bwana, zaeni mkaongezeke? Asante.
Mathayo sura ya 19 soma mstari wa 10 hadi 12. Hebu soma hapo. Kwamba ni option ama ni nini?
Na maandiko matakatifu yanasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, Azini.
ndio, afanya nini? Na huyo
naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
Wanafunzi wakasemaje?
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa.
ndio, biashara Biashara hiyo haifai. Yesu akawaambiaje?
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kuipokea neno hili.
ndio, Si wote wawezao kupokea neno hili. Lipi hilo?
Ila wale waliojaliwa.
Unasikia anachokieleza? Si wote wawezao kubaki bila kuingia kwenye ndoa isipokuwa wamejaliwa. Unajua provision, God's provision maana yake gifted. Yaani wamewezeshwa na Mungu kuwa hivyo. Kwa hivyo mtu asijifanye kwa sababu amegundua kuna matatizo kwenye ndoa, yeye akajifanya na yeye hajajaliwa. Tatoka damu kwenye pua. Hayo ndio anayoeleza hapo kwamba isipokuwa waliojaliwa. Ndio maana hata Wakorinto Paulo anasema kila mtu ana karama aliyopewa na nani? Wakorinto hiyo hiyo sura ya 7 wa kwanza ameeleza hivyo. Kwa hiyo kuna ambao watabaki kwa waseja kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya nini? Nimeacha hayo mengine yanayofuata hapo. Amewataja watu wa aina tatu: waliozaliwa wakiwa matowashi, waliofanywa na watu na waliojifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ndio hicho kwamba ni option, ikiwa hiyo option imetoka kwa Mungu. Kama haijatoka kwa Mungu usiite option.
Asante.
Mbarikiwe sana.